Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imepitisha bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya bilioni 84.3 kwa mwaka wa fedha wa 2025 na 26 kukiwa na ongezeko la asilimia 9 za mapato ya ndani. Akiwasilisha rasimu ya makadirio hayo katika baraza la madiwani kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Manispaa ya Ilemela Umi Wayayu, kikao hicho kimefanyika Januari 30 katika ukumbi wa Manispaa ya Ilemela. Mchumi wa manispaa hiyo Helbert Bilia amesema katika mwaka wa fedha wa 2025/26 Manispaa ya Ilemela imeomba kuidhinishwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 84.3 za maendeleo, mishahara na matumizi ya kawaida. Amesema katika hizo bilioni 9.5 ni za maendeleo kutoka serikali kuu, mapato ya ndani ni shilingi bilioni 15.0, mishahara ni shilingi bilioni 55.7 na shilingi bilioni 4.3 ni za matumizi ya kawaida. Kikao hicho cha baraza la madiwani kilifunguliwa na meya wa manispaa ya Ilemela Renatus Mulunga. Sambamba na hayo, meya wa manispaa ya Ilemela aliongoza madiwani kuzindua magari ambayo yanaenda kutegua kitendawili cha miundombinu mibovu ndani ya manispaa ya Ilemela yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Jembe FM tulikuwepo kwenye kikao hicho kufuatilia kikao cha baraza la madiwani, kusikiliza maswali na majibu ambayo yalikuwa kiulizwa na wajumbe hao, hususan maeneo ambayo yana changamoto ya maji pamoja na maeneo ambayo hayana umeme, ikiwa serikali ipo kwenye kampeni ya nishati safi ya kupikia. Mimi ni Pasco Kadushi PK.
Asante. Naitwa Herbert Bilia, ni mchumi wa Manispaa ya Ilemela. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kujulisha umma kuwa leo tumeweza kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa maana bajeti ya manispaa yetu ya Ilemela kwa mwaka wa fedha 25/26 yenye jumla ya shilingi bilioni 84.3, ambao katika bajeti hii tunatarajia mapato yetu ya ndani ya bilioni 15.0 na miradi ya maendeleo kwa maana ruzuku bilioni 9, mishahara bilioni 25.2, matumizi ya kawaida kwa maana ya uendeshaji OC bilioni 4.3. Bajeti hii inaenda kuongezeka kwa asilimia 9, ambao sehemu kubwa sana ni hiyo mapato ya ndani, lakini mishahara tunatarajia kuwa na ajira mpya, lakini promotion na baadhi ya teuzi za kwa idara. Kwa kifupi sana niseme tu mambo makubwa ambayo tunatarajia kukamilisha kwenye bajeti hii, mwongozo na maelekezo ya serikali kupitia mwongozo wa bajeti uliotolewa na Wizara ya Fedha ukurasa wa 32 eneo la 3 kwenye maelekezo mahususi kwa mamlaka ya serikali za mitaa ni kwamba tuhakikishe tunakamilisha miradi yote viporo. Mtakumbuka wananchi wamekuwa wanachangia miradi yetu, wanajenga mpaka usawa linta, na utaona sasa bajeti hii inaenda kukamilisha miradi viporo zaidi ya miradi 150. Sekta tu elimu msingi tunaenda kukamilisha miradi viporo zaidi ya 66. Elimu sekondari miradi viporo zaidi ya 63. Sekta ya utawala miradi ya viporo zaidi ya 17 na sekta nyingine kama ile afya na maeneo mengine. Lakini tukumbuke kwamba manispaa yetu ya Ilemela zaidi ya asilimia 76 ni eneo la maji na eneo baki ndio nchi kavu. Tunafanya nini kuwekeza kwenye eneo hilo? Bajeti hii inaenda kuboresha miaro yetu ili chanzo hiki cha kwa maana mazao ya uvuvi na mapato yanayotokana na rasilimali ya maji iweze kuwa endelevu. Tuna miaro mikubwa, tuna mwalo wa Kilumba, lakini kuna Odi Gombe na nini Gombe. Hii ni miaro mikubwa ambayo inaweza inatuingizia fedha za kutosha. Lakini nishukuru kwa sababu pia kujulisha umma kuwa tuna mradi unaitwa programu inaitwa Green and Smart City. Hii ni programu ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya na yenyewe wameelekeza nguvu katika maeneo hayo. Tunatarajia saizi wapo kwenye kitu kinaitwa feasibility study, upembuzi yakinifu, ili baadaye miradi iwe na ni ya kimataifa kabisa. Tunatarajia ndani ya miaka miwili inayokuja wananchi wataona sasa ujenzi unakuwa wa kiwango cha kimataifa katika maeneo haya. Lakini wakati tunasubiri ile miradi mikubwa, hizo programu kubwa, sisi kupitia mapato yetu ya ndani tumeelekeza kabisa maeneo haya tuendelee kuyaboresha ili mapato yetu ya ndani yawe endelevu.
Manispaa yetu ya Ilemela, kwa jina naitwa Leonard Subahivi Mlunga, mstahiki meya manispaa ya Ilemela. Nayo furaha kubwa siku ya leo ambayo ni kwangu ni kihistoria na baraza langu ninalo. Tumekuwa tukisubiri kwa hamu na tumekuwa tukimpigia kelele sana ili tupate mitambo yetu ajili ya kutengeneza barabara katika mitaa 171 na kata 19. Hakika kazi hii imetimilika. Tunayo greda moja mpya, tuna kijiko na lori moja mpya, lakini tutapata lori nyingine hivi karibuni. Kwa naamini kabisa kuanzia sasa, hasa mwezi Februari, mabarabara ya manispaa ya Ilemela kwa mitaa yote 171 kata 19, hali ya usumbufu wa barabara zitakuwa imekaa katika hali nzuri. Kwa hiyo Watanzania wa manispaa ya Ilemela na viunga vyake Watapita katika barabara ambazo zitafikika kwa mahala ambapo hatafikia. Niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazoendeleza, lakini tuwapongeze madiwani wa Ilemela katika kupitisha kwenye bajeti zao kupata mitambo hii. Naamini mitambo hii ni ya kwanza kihistoria kwa Tanzania. Mungu awabariki sana mliohudhuria sherehe hii, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, ofisi ya mkuu wa wilaya na wanahabari wote kwa ujumla, kwamba Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Kazi ya Ilemela ni nzuri na tutaendelea kusimamia katika utekelezaji wa shughuli zote za maendeleo. Utaratibu katika gereza hizi tunao mhandisi wetu wa manispaa ya Ilemela kupitia chombo cha TARURA. Tunashirikiana kwa pamoja sana, kila kata itapangiwa greda hii na mitambo yote kwenda kwa siku mbili za kuanzia, na kazi itaanza mwezi wa Februari, na tutaendelea hivyo kadiri uharibifu wa barabara uliojitokeza kwenye maeneo yetu. Lakini hizo mali na usimamizi wa kutosha utakuwepo kuhakikisha mitambo hii inalindwa, sijui niseme kwa kiwango gani, lakini kwa kiwango kikubwa sana, ili isitokee kuwa na uharibifu wa kutosha katika maeneo haya.
Kero kubwa ni barabara. Kero kubwa ni barabara, lakini kama ulivyoona tumefanikiwa kupata vitendea kazi ambavyo si vya kodi, ni vya manispaa yenyewe. Lakini pia kulikuwa kuna miradi ya mashule baadhi kwenye kata, kwa hiyo vyote hivyo vinaenda kumalizika. Sisi tunashukuru sana kwa kweli. Ilitolewa muda rasmi wa kumaliza hizi barabara, barabara ya kilomita 13 hizi ambazo tunazo kwenda Nyamhongolo stendi pamoja na kwenda kule nani wapi kule Ndama, yes. Miradi hiyo ilikuwa na muda wake kabisa rasmi, lakini kilichotokea ni changamoto katika utendaji ambalo sisi kama madiwani tunalijua na tunaliendelea kulifanyia kazi. Tumeshiriki kwa pamoja. Changamoto zilizokuwepo ilikuwa ni baadhi ya fidia, mfano watu wa TANESCO na MWAUWASA, kila mwenye mradi pale alikuwa anahitaji kuzungumza na mwenye mradi mwenzie. Kwa hiyo kati ya hawa watu wa huduma unakuta anataka kuhamisha mabomba, lakini gharama zinakuwa kubwa. TANESCO anaomba kwamba ninaomba nipewe muda fulani au mazungumzo ili tuweze kulikamilisha hili. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha miradi hiyo kwenda mbele kidogo, lakini na imani utekelezaji unaendelea na sisi tuko site tunaelewa na tunaendelea kulipush na imani litaisha salama.
Bajeti yetu iko vizuri, iko bora. Tuwashukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri Mama Umi Oyayu, lakini pia na mchumi wetu na wataalamu wa halmashauri wameitengeneza bajeti ambayo hata baraza la madiwani hatukuwa na hoja tena kuichambua, kwa sababu kila diwani aliridhika kutokana na maeneo yake na mipaka yake na miradi anayotaka kupelekewa. Kwa hiyo watu walifurahi, waliridhika sana, na hatukuwa na mashaka madiwani wote, kwa kuwa bajeti tuliridhika na utaratibu wa wataalamu jinsi walivyoipanga. Lakini kwa upande wa magari pia tunashukuru halmashauri na ukorofi mwingi wa barabara, maeneo mengi hayapitiki, lakini tulivyoingia madarakani mwaka 2020 tulijitahidi sana kutengeneza dira na mwelekeo wa kupata magari kwa ajili ya kusomba vifusi ambavyo pia vinaonekana vitaziba barabara zetu. Kwa hiyo magari tunayo, mabuldoza tunayo, magreda tunayo. Ninaamini tutaenda vizuri katika maeneo yetu ya barabara, hususan hasa zile za vumbi. Maji sifurahishwi kwa sababu maji yanakuwa hayana, sio yale ya uhakika, inakuwa leo yanapatikana mara hayapatikani. Lakini katika mitaa ambayo zaidi zaidi sana huwa ni mitaa kama Ibanda Busisi, Ibanda Ziwani, Ibanda ya Juu, Kabohoro pamoja na mtaa wa Mlimani, lakini pia na Kigoto mara moja moja hayaji maji ya uhakika. Kwa hiyo huwezi kuamini kwamba mwezi mzima utapata maji ya uhakika, na ndio maana nikabidi nilaumu sana kwenye baraza la madiwani kuhusiana na swala la maji katika kata yetu ya Kirumba. Ni lazima watu wa MWAUWASA na watu wa VEI wahakikishe kwamba kata ya Kirumba ni kata ya mjini na inastahili kupata sifa zote za kupata huduma kama zilivyo kata nyingine. Lakini tunaona tunasuasua sana kwenye upande wa maji safi ambayo pia, lakini pia na maji taka. Maji taka kama Magomeni, zinaponyesha mvua vinyesi vinazagaa katika mitaa ile ya Magomeni na hasa Kirumba Kati, pia eneo la Mwembe Sangara. Kwa hiyo naiomba serikali yangu tiifu na waaminifu, hasa upande huo wa maji taka na maji safi, wahakikishe kwamba huduma za maji zinapatikana za uhakika, lakini kwenye maji taka wawe wanatumia utaratibu wa kuhakikisha Kirumba ipate maji taka katika maeneo yake machafu.
Mheshimiwa Diwani, kwenye kata yako.